Karibu katika mwendelezo wa simulizi ya Kondakta. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii anaitwa Noel Nguzo na msimulizi ni Volda BN Baijuka. Na hii ni sehemu ya 26. IGP na mkuu wa upelelezi wa taifa walionekana kufurahia kazi za vijana wao hasa baada ya kufanana kwa taarifa. Walipanga kutowafahamisha mpaka siku ya kukamata, lakini walipata mashaka kidogo kama wote wataenda pale bila kufahamiana. Hofu yao inatokana na ukweli kwamba wanaweza kurushiana risasi pasipo kujuana kama wote wanafanya kazi moja. Walikubaliana ni vyema wao wakaanza kufika kabla ya muda wa tukio ili kuwakutanisha vijana wao. Kwa kuwa makundi yote mawili yalipanga kwenda kukamata, muda ambao kikao cha RPC na genge lake wakifanya kikao saa 4, hivyo wafike saa 3:30 pale nje ya nyumba na waanze kuangalia wote wanaoingia. Walikubaliana vyema kuwasha simu zao sasa kwa ajili ya mawasiliano ya kazi. Safari ya kutoka Dar es Salaam kwa gari ya binafsi na baadhi ya vijana 6 walioiva kimafunzo na wanaowaamini kweli kweli hasa katika ambush mbalimbali, wanatokea ndani ya kikosi maalumu cha ulinzi wa rais. Hivyo wapo timamu kila idara. Msafara ni wa gari 4 ambazo hazina namba za polisi. Walifanya hivyo wakitaka kutofahamika kwa askari yeyote yule kama wapo nje ya Dar es Salaam na wanaelekea Kipagamo. Saa 6:15 wanaianza safari yao. Mwendo wa dereva na utulivu wa usiku. Kwa kutokuwa na magari mengi kunawafanya saa 9:34 wawe tayari wanazunguka mzunguko wa stendi ya Msamvu Kipagamo. Mpaka saa 12 za alfajiri wanaanza kupanda mlima Kitonga, na hatimaye saa 3 kasorobo za asubuhi wanawasili Kipagamo.
Mkuu, sasa ni nani ambaye anaweza kutupeleka kwa RPC?
Aise, yani ni kama ulikuwa kichwani mwangu vile. Nilitaka kukuuliza hivyo hivyo ukiamka, lakini kumbe uko macho.
Ah, sikulala mkuu. Si unajua tena, hata wiki la kwanza kabisa depo tulifundishwa namna ya kuhimili usingizi. Ni jambo dogo sana hilo. Sasa mimi nafikiri tufanye hivi. Twende kituo chochote cha polisi kile. Tusishuke, ila tumwite askari yeyote yule aje kwenye gari. Kwa kuwa hakuna askari asiyenifahamu mimi bosi wao, atakayekuja ndiyo huyo huyo tutamwambia atupeleke kwa RPC.
Yes. Hiyo ni mbinu nzuri sana. Na ikitokea huyo askari hakufahamu wewe au hapafahamu kwa RPC, siri si itakuwa tayari imevuja?
Ah, wewe. Huyo atakuwa sio askari, na hapo hapo lazima nitamfukuza kazi kwanza. Allah.
Basi sawa. Tutembee tembee, tukikuta kituo cha polisi tutafanya hivyo.
Ah, usijali. Mimi nilianza kazi hapa Kipagamo. Kituo cha polisi mkoa na kifahamu vizuri sana. Dereva, hebu pinda kulia. Nyosha mbele, kuna kona hivi mkono wa kushoto. Ukipinda hapo, nyosha moja kwa moja mbele kabisa huko, utakuta kituo cha polisi kimekaa upande wa kushoto, sawa?
Walifika kituo cha polisi na kutoshuka huku magari yakiendelea kunguruma. Magari yale matatu yalisimama pembeni kidogo ya barabara, huku lile ambalo lilimbeba IGP na afisa upelelezi taifa yanakwenda moja kwa moja karibu na mlango wa kituo cha polisi. Askari wa zamu analiona gari muda mrefu limesimama bila kushuka mtu yoyote yule. Alitoa ishara kwa dereva liondoke. Bwana, lile gari pale limekaa muda mrefu sana, alafu linaunguruma tu na hakuna mtu yote ambaye anashuka pale. Na sio kama hufahamu, matukio ya kuvamiwa kwa vituo vya polisi yalivyokuwa ni mengi sana siku hizi.
Sasa tufanye nini sasa? Hebu ngoja nimwambie aondoke basi pale kwa ishara.
No, sio kwa ishara, tumfuate pale pale. Chukua silaha tumfuate wote wawili na tuwaambie hawapaswi kukaa pale, sawa?
Ah, wawili tu? Ita na wengine bwana, tuwe hata watano sita hivi. Gari yenyewe ile, si unaiona vile ilivyo? Si ya kawaida kabisa ile.
Askari waliitana pale na kufika idadi yao 8. Watatu walishika silaha na mmoja anabaki pale mapokezi na wale wanne wanasogea karibu na gari.
Hello mkuu, hebu tuangalie vizuri hapa, tusije tukapigwa risasi bure. Kwa nini usishuke haraka na kuamrisha wote waliokuona wapande gari hii, wasije wakaanza kuturushia risasi bure hapa?
IGP alitii ushauri ule. Wakati askari wanasogea katika lile gari na silaha zao, IGP alishuka haraka sana pale. Askari wote walimtambua bosi wao. Walitoa ishara ya heshima ya kiaskari. IGP anawaelekeza mmoja apande ndani ya gari na wengine 7 wakapande gari zile tatu za mbele. Askari wakatii agizo la bosi wao. Askari aliyekuwa mapokezi alishikwa na butwaa kule. Gari ikaanza kwenda na mazungumzo yakaendelea tena kwa sauti ya IGP iliyomtoa kwenye mawazo askari yule mmoja waliyepanda naye gari moja.
Kijana, bila shaka unapajua vizuri sana anapoishi Afande Deriki, si ndio?
Ndiyo afande, napafahamu vizuri sana mkuu.
Sasa naomba muelekeze dereva jinsi ya kufika kwake, sawa?
Ndiyo afande. Safari iliendelea kwenda kwa RPC. Alikaa mbali kidogo na mji kutoka kituo kikubwa cha polisi Kipagamo kilipo. Waliendelea kwenda kwa maelekezo ya askari yule. Ghafla IGP anavunja tena ukimya mle ndani ya gari.
Na nataka ukamate haisi moja isiyo na abiria. Twende nayo, sawa? Naomba wasiliana vyema na askari waliopo kwenye gari za mbele huko wafanye kazi hiyo, na huyo askari atapanda gari hiyo.
Askari aliyefanya kazi hiyo na haisi moja ilipatikana. Safari ikazidi kuelekea kwenda kwa RPC. Wakati huo kundi la pili la maafisa usalama nalo likiwa na mkurugenzi wa Yange Security Bwana Mwishehe Yange, nao pia walizidi kujipanga. Mwishehe Yange alitumika kuwaonesha nyumba ya RPC anapoishi. Hawakumwachia tangu siku mbili nyuma walizomshikilia. Walilala naye na kuamka naye tangu walipomchukua jana. Hakuwa na wasiwasi sana, lakini alikosa uhuru wake. Jambo hilo lilimnyima raha kweli kweli. Lakini pia ni mtanashati haswa huyu mkurugenzi. Sasa suala la kushinda na nguo moja kwa siku mbili kama ilivyotokea sasa ni kero kwake. Ingekuwa ni afadhali zaidi ashinde na njaa kwa siku hizo mbili.
lakini sio kushinda na nguo chafu. Ila hakuwa na namna, kwa sababu walisema waliowahi kusema ya kuwa kufuata amri ni bora kuliko kuyasikiliza matendo ya mwili na akili. Pamoja na yote ya kuzuiwa kutumia simu yake kutowasiliana vyema na mtu yoyote yule, hata mke wake mrembo Bishadia anayempenda kweli kweli na watoto wake mapacha pia ni jambo lingine ambalo lilizidi kumkosesha raha. Lakini alijipa moyo atakwisha tu haya kama yalivyokwisha mengine magumu yaliyopita huko nyuma. Wakati mwingine anafarijika kuwa karibu na watu wa aina hii ambao wanampa uzoefu na mbinu tofauti tofauti za kipelelezi, kwani mtembea bure sio sawa na mkaa bure. Saa 3 kamili IGP na afisa upelelezi wakiwa na dereva wao pamoja na maaskari 6 waliotoka nao Dar es Salaam wanapaki daladala kukaa pembeni. Wanalipigia simu kundi la kina Norin na kuambia kabla ya kufika nyumbani kuna daladala imepaki pembeni, waingie humo ndani, kuna askari wa kuongezea nguvu. Walipiga tena simu kwa kundi la mashushu waliowatuma kutoka makao makuu na kuwapa maagizo yale yale kama waliotoa kwa kundi la kina Norin. Kundi la mashushu kutoka Dar es Salaam linakuwa ni la kwanza kuwasili na kuitambua gari hiyo na kuingia ndani. Lakini walishangaa kuwakuta IGP na afisa upelelezi taifa wakiwa ndani. Walitoa heshima za kiaskari na kisha kumtambulisha Mwishehe Yange kwa IGP na afisa usalama taifa. Baada ya muda kundi la kina Norin linawasili na pia kutambua gari hiyo. Likaingia ndani na kukuta kundi la watu, lakini linamtambua IGP na afisa usalama taifa waliokaa mlangoni kama makondakta. Norin anamtambulisha Mwalimu Halidi kwa IGP na afisa usalama kama ni mtu aliyewasaidia kupata taarifa zote za genge lile baada ya kuasi, na yeye atashiriki katika kikao kile na atakuwa akiwapa taarifa. RPC anawatambulisha wote mle ndani ya gari na kuambia kazi yao ni mmoja tu. Baada ya dakika 15 zifuatazo, na wote ni maaskari pale. Wakiwa mle ndani ya gari, gari za wageni zinaanza kuwasili moja baada ya nyingine, zikiingia ndani ya nyumba ya RPC.
Sasa ile pale ile ni gari ya mbunge wa hapa, naye pia ni mmojawapo. Na hiyo inayofuata hapo ni ya mwenyekiti wa chama cha upinzani. Na ile pale nyeusi ile ni ya mtaalamu wa mawasiliano na mitandao.
Halidi alimaliza utambulisho baada ya kusikia simu yake ikiita.
Sawa, sasa weka loudspeaker hiyo simu yako na upokee.
IGP alimwamuru Mwalimu Halidi kipolisi kabisa.
Halo, vipi we mzee? Wenzako wote wamo ndani humu jue. Tunakusubiria wewe tu. Unatuweka bwana.
Ni sauti iliyotambuliwa na kila mmoja kama ni RPC. Ilisikika mle ndani ya gari.
Haya, nenda. Na uwe makini sana, sawa?
RPC alimwelekeza Mwalimu Halidi baada ya kumaliza kuongea na simu. Je, unadhani ni kipi kitaendelea? Usikose mwendelezo wa simulizi hii.
Mtunzi na mwandishi anaitwa Noel Nguzo na msimulizi ni Volda BN Baijuka.